Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu kupitia kitabu cha kwanza, tukiwa tumo ndani ya darasa ya 20, nalo ni somo linalofungamana na masala na jambo la idadi. Kama tulivyoeleza huko nyuma, swala zima la al-adadu wal ma'dudu, idadi na chenye kuhesabiwa. Tukoleta pale hukumu zake namna zinavyokuwa kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume. Leo biidhnillahi alkarimi almannan, katika sehemu hii ya 102 katika somo hili la 20 tutaangalia ile hiwar, majibizano yaliyomo ndani ya darasa hii, kwa maana ya tarjama. Tuangalie mufradat hadha dars, neno moja moja linalopatikana katika somo hili, tuangalie tarjama yake, maana zake. Somo ni fupi au majibizano ni mafupi sana. Majibizano kwa lugha ya Kiarabu inaitwa hiwar, na hiwar yani ni kule kusemeshana baina ya watu wawili, na kwa vile ni somo la wanawake, basi hapa kuna Laila na kuna Salma, na kwamba vile wanaongea ile lugha yao ya Kiarabu. Ad-darsu al-20, somo la 20. Laila anauliza, ya Salma, ewe Salma, afi fasliki talibatun min as-sini wal yabani, je, katika darasa lako kuna wanafunzi kutoka China na Japan? Ya Salma, ewe Salma, afi fasliki, je, katika darasa lako, katika chumba chako cha masomo, talibatun, kuna wanafunzi wa kike, minasini, kutoka China, ambao wanatoka China, waliyabani, na kutoka Japan. Alyaban manake Japan. Salma anajibu, naam, ndio. Naam, ila ain ina fatha, sio naam. Naam manake amelala. Naam manake amelala, nama. Nakati sema naam, lakini hasa ni naam. Hasa kwa Waajemi inakuwa tabu kulitamka hili neno, pamoja na ni rahisi, lakini neno gumu sana. Fulani bin fulani, naam, ndio sio naam, ni naam. Naam, naam, ndio. Fi faslina, katika chumba chetu cha masomo au katika darasa letu, khamsu talibatin minas-sini, kuna wanafunzi watano wa kike kutoka China. Zingatia lengo la somo lako. Khamsu. Kwa nini imeondoshwa taa pale, haikuwa khamsatu? Ni kwa sababu talibat, wanafunzi hawa ni wa kike. Lakini kwa nini imekuwa talibat, imetiwa kasra pale, ile taa imejarishwa? Kwa sababu hui ni idadi kuanzia 3 mpaka 10. Tumesema kile kinachokuja baada ya idadi ni lazima kiwe na sura mbili. Sura ya kwanza kiwe jamu, kiwe na sura ya wingi, lakini na sura ya pili kiwe na sura ya kujarishwa, kwa maana kutiwa kasra au kile kitachokaa niaba ya kasra, kama tutakavyokuja kuona huko mbele insha Allahu Taala. Fi faslina, katika chumba chetu cha masomo au katika darasa letu, khamsu talibatin minas-sini, kuna wanafunzi watano wa kike kutoka China, wa arba'u talibatin min al-yabani, na kuna wanafunzi wanne wa kike kutoka Japan, wa thamani talibatin min Indonesia, na wanafunzi wanane wa kike kutoka Indonesia. Zingatia katika neno thamani talibati, ya pale ipo imerudi kwa sababu umeiunganisha na yule mwenye kuhesabiwa wake. Lau kama lingetajwa peke yake kama tulivyosema, lingekuwa thamanin, kungelitajwa nuni tu na pamoja na kasra mbili chini, thamanin.
Lakini ukiliunganisha utataja na ya thamani talibati, thamani na kuendelea. Wa thamani talibati min Indonesia, na wanafunzi wanane wa kike kutoka Indonesia. Laila anauliza wa fi faslina, au Laila anasema wa fi faslina thalathu talibatin min alhindi wa sittu talibatin min alfilipin wa sab'u talibatin min Turkiya. Laila anasema na yeye kwamba na katika darasa letu sisi, maana wa fi faslina ay wa fi fasli nahnu, ilikuwa Kiarabu kile broken ilibidi kiwe hivyo, wa fi fasli nahnu, na katika darasa la sisi. Kwa hiyo ile na pale kwa sababu ishaungana na neno muttasil, kwa hiyo ile nahnu kwa sababu imeshaungana na neno pale, kwa hiyo haitakuwa nahnu, itakuwa na. Wa fi fasli nahnu utasema wa fi faslina thalathu talibati, na katika darasa letu kuna wanafunzi watatu wa kike min alhindi, kutoka India, wa sittu talibatin min alfilipin, na wanafunzi sita wa kike kutoka Filipino, wa sab'u talibatin min Turkia, na wanafunzi saba wa kike kutoka Uturuki. Zingatia kifungu cha kwanza cha maneno thalathu, sittu, sab'u, hakuna ta kwa sababu vinavyohesabiwa vina sifa ya kike. Tayyib. Salma, kam ukhtan laki ya Laila, una madada wangapi ewe Laila? Una ndugu wangapi wa kike? Kam ukhtan laki ya Laila, tunasema laki kwa sababu wanaosemeshana ni wanawake wenyewe kwa wenyewe. Lau kama ingelikuwa anayesemeshwa ni mwanamume ingekuwa laka. Kam ukhtan laka ya Zaidu, kam ukhtan laka ya Muhammadu. Lakini kwa sababu anayesemeshwa, anayeambiwa ni mwanamke, ile kafu badala ya kuitia fatha utaitia kasra. Kam ukhtan laki ya Laila, na sound ama sauti iwe ni ya istifham, iwe ni ya kuuliza kweli. Kam ukhtan laki ya Laila, una madada wangapi ewe Laila? Naita Laila kwenye Kiajemi chetu Lela, lakini anaitwa Laila. Laila li thalathu akhawati. Laila anajibu na kusema ninao madada watatu. Li thalathu akhawati. Zingatia, usije ukasema li thalathu akhawatun au li thalathu akhawatan, la, li thalathu akhawati. Ukihitaja thalath, ukihitaja arba, ukihitaja khams, ukihitaja sit, sab, thamani, tisu, ashru, basi kinachokuja lazima kiwe na sura ya wingi na kitiwe kasra. Sasa inategemea ima kasra moja au kasra mbili. Haya, Salma anauliza wa kam akhallaki, na una makaka wangapi? Madada sawa, unao watatu. Je, wa kam akhallaki, na una makaka wangapi? Laila anajibu li khamsatu. Zingatia hapo, li khamsatu ikhwatin, ninao makaka watano. Hebu tusimame kidogo hapa. Neno khamsatu bila shaka ni idadi ya kuvihesabu vitu vyenye sifa ya kiume, lakini tunaangalia neno ikhwatin, mbona kana kwamba lina sifa ya kike na mwisho kuna taa marbuta? Hapa sasa ni sehemu ya kujiuliza, mbona neno ikhwa mwisho lina taa marbuta, na taa marbuta ni moja katika alama ya kulijua hili jina la kike. Pamoja kuwa si kila unapoiona taa marbuta, nikisema marbuta nakusudia taa iliyofungwa kwa juu. Kuna taa maftuha, taa iliyofunguliwa iliyokuwa kama sahani, na kuna taa marbuta, taa ambayo imefungwa. Mara nyingi katika lugha ya Kiarabu maneno yanayoishiwa na taa marbuta, taa ile iliyofungwa, ile taa ya duara, mara nyingi maneno hayo huwa yanajulisha kike, kama vile saburatun, ubao wa kuandikia, mirsamatun, penseli, mistaratun, rula. Unaona mwisho kuna taa, na hata ukiashiria utasema hadhihi mistaratun, hadhihi saburatun, hadhihi mirsamatun. Unaweka hadhi kwa sababu kile kitu tayari kimekuwa na lafidhi ya kike. Lakini na ikhwa pia ina lafidhi ya kike, kwa maana mwisho kuna taa ambayo inajulisha ta'nith. Sasa tunafanyaje hapa? Tunarudi kwenye asili ya hili neno, umoja wake ukoje? Ikhwatun, makaka, lakini umoja wake ni akhun. Akhun mudhakkari au muannath? Naona kwamba ni mudhakkar. Basi tunarudi kwenye hiyo asili ya mufrad, ndio maana tunaweka khamsatu kwa sababu lafidhi yake katika mufradi yake ni ya kiume. Kwa hiyo tutafuata ile lafidhi ya mufradi kwenye umoja wake, kwa hiyo itakuwa khamsatu Ikhwatin. Kwa hiyo hapo utata umeondoka, na kama hautaondoka basi biidhnillahi alkarim almannani utaondoka na utazidi kueleweshana huko mbele. Salma anajibu anasema laki, au anasema na yeye laki thalathu akhawati wa khamsatu ikhwatin, unao madada watatu na makaka watano. Zingatia kwenye neno akhawati, lazima hilo neno liwe na fatha ile kha, akha. Wengi wanakosea wanasema akhawati, akhawati, thalathu akhawati. Hapana, inakuwa thalathu akhawati. Ayatuha al-akhawatu, ayatuha al-akha, kha, kha, akhawatu, katika herufi za isti'la hizi kwa mujibu wa tajwidi katika upande wa Qur'an, kha, kha. Kwa hiyo lazima iwe na fatha hapo, sio akh, akhwat, la. Laila anasema naam, anajibu ama anauliza, anasema la. Laila anauliza naam, naam, sio naam, naam kwa maana amelala, hapana. Naam, naam ndiyo. Wakam akhan wa ukhtan laki, wakam akhan wa ukhtan laki, na una makaka wangapi na madada wangapi? Na una makaka wangapi na madada wangapi? Kwa hiyo Laila na yeye anamuuliza Salma, baada ya kuwa Salma alimuuliza Laila. Kwa hiyo sasa hivi Laila anamuuliza Salma, na wewe una makaka wangapi na madada wangapi? Wa kam akhan laki wa ukhtan laki, ndio asili ya maneno, lakini akajumuisha tu akasema wa kam akhan wa ukhtan laki, wa kam akhan wa ukhtan laki. Ni lazima kinachohesabiwa pale, kwa maana kinachokuja baada ya kam kiwe ni mansub, kiwe kwa fatha, kama tulivyokuwa tumesoma huko nyuma, kama itakuwa mna kumbukumbu mzuri, mna kumbukumbu nzuri kabisa katika yale ambayo tumeyapita huko nyuma. Na una makaka wangapi na madada wangapi? Salma anajibu li arba'atu ikhwatin wa arba'u akhawatin. Li arba'atu ikh, kwenye ikh kweli pale kha ina sukuni. Li arba'atu ikhwatin, ninao makaka wanne, wa arba'u akhawatin, na ninao madada wanne. Ninao makaka wanne na madada wanne. Asili yake ilikuwaje? Li arba'atu ikhwatin wa li arba'u akhawatin. Lakini Kiarabu kurudia rudia kama hivyo inakuwa hakuna ufasaha. Utaunganisha, utasema tu li ya kwanza itatosheleza, li arba'atu ikhwatin wa arba'u akhawatin, li arba'atu ikhwatin wa arba'u akhawatin, ninao madada makaka wanne na madada wanne. Laila anajibu anasema li zamilatun ismuha Khadijatu, ninaye rafiki jina lake anaitwa Khadija. Laha thamaniyatu ikhwatin, anao makaka wanane. Wa thamani akhawatin, na anao madada wanane. Kwa hiyo angalia neno thamania tu limetajwa hiyo taa kwa sababu kuna wanaume wametajwa, na thamani imeondoshwa taa kwa sababu kuna wanawake wametajwa. Kwa hiyo hii ni tarjama ya darasa yetu hii ya 20. Barakallahu fik wa ahsana Allahu ilaik wa jazakallahu khaira.